Alafu endelea kumtafakari Mungu jinsi alivyo mwema kwako, jinsi alivyokupa neema ya kuwa hapa, sababu kuna wengine ambao wametamani kuwa hapa lakini wao hawapo. Wewe umetenda nini ambacho kinakufanya wewe uweze kujiona ni uwezo wako? Hebu mtafakari Mungu ambaye amekupa hii nafasi. Mwalike ndani ya moyo wako dakika hii. Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu. Mkaribishe zaidi ndani ya moyo wako. Ona kwamba sio neema hii, ona kwamba sio uwezo wako mpendwa. Imba karibu Yesu. Tafakari zaidi, maana kuna wengine wanatamani hii nafasi lakini wamekosa. Yesu fundisha, mwambie kufundishe kujue zaidi. Usipomjua Mungu ambaye tunamtumikia, huwezi kumwona. Imba tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu tawala, Yesu karibu, karibu zaidi, karibu Baba, Yesu karibu, imba karibu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama Mungu, tunakukaribisha wewe Bwana ndani ya mioyo yetu. Hii ni siku ya pekee ambayo wewe Bwana hatustahili kusimama mbele za uso wako, lakini neema yako imetufanya sisi tukawa hapa e Bwana. Asante kwa sababu ya Wakristo hawa ambao wako mbele za uso wako Bwana. Mungu, tunakualika ndani ya mioyo yetu, tunakualika ndani ya nafsi zetu e Bwana. Asante maana wewe ni kimbilio letu, wewe ni msaada wetu pekee. Tazama kila mmoja amekuja hapa akiwa amezidiwa na mizigo yake e Bwana. Ndipo tunakualika Yesu Kristo upate kuingia ndani yake, upate kufundisha ndani yake katika jina la Yesu. Mungu, tunakualika roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Yesu, tunakualika wewe peke yako katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Oh,
Asante Roho Mtakatifu,
Asante kwa matendo yote uliyotendea.
rehema zako tunazihitaji.
Asante maana wewe ni mwema. Usitupungukie wakati huo Bwana. Tumetulia kimya mbele za uso wako Bwana. Tunakuhitaji sana katika mioyo yetu, katika nafsi zetu e Bwana. Sisi ni wenye dhambi sana Jehova. Naomba utusamehe maovu yetu, tusamehe makosa tuliyokutenda kila siku. Tunakuomba rehema zako hata wakati tunapokwenda kusikiliza neno lako, tunaomba kibali chako e Bwana, tunaomba neema yako Bwana. Ufungue masikio yetu ya ndani na macho yetu ya ndani, ili tupate kusikia na kuona kile unachotaka kwetu, katika jina la Yesu, amen. Mtu mshangilie kama unaona kwamba Mungu amekusaidia.